Bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
But those who wait on the Lord will receive new.
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
They'll mount with wings like eagles.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
They'll run, they'll never get weary. They will walk. They shall not faint.
Maandiko haya yana mambo machache. Jambo la kwanza,
This is scripture has a few things. The first, say, those who wait on the Lord.
anasema wao wamngojeao Bwana. Mtu anapomngoja Bwana ni kwa ajili ya mambo makuu mawili.
When a person waits unto the Lord, it's for two things.
Ni wale ambao wanatamani wakutane naye.
These are people who desire to meet him.
Wakati mwingine wanatamani wakutane naye kwa ajili ya maongozi.
Sometimes they desire to meet him because of guidance.
Wanahitaji Mungu aseme nao, kwa hiyo wanamngoja ili Mungu ajifunue kwao.
They need God to speak to him, so they wait for him so that God can speak to him.
Kwenye maisha huwa kuna kipindi cha kumngoja Bwana.
In the life, there is a season of waiting unto the Lord.
Hichi kipindi huwa hakihitaji haraka.
This season does not need to hurry.
Na naomba unisikilize sana.
Please listen carefully.
Watu wengi walioshindwa kumsubiri na kumngoja Bwana hawakufika mbali.
Many people failed to wait unto the Lord, they never reached far.
Hata kama walikuwa na vitu vikubwa ndani yao, viliuawa na adui shetani, kwa sababu shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu.
Even if they had a great mission in their hands, they were killed by Satan.
Andiko linasema bali hao wamngojeao Bwana.
The scripture says, but those who wait on the Lord,
Kuna wakati unajikuta umekaa ni Bwana unamngoja.
there is a time you are there waiting unto the Lord.
Wakati wa kumngoja Bwana ni kama watu wengine wanapita, ni kama wewe huendi mahali.
The time to wait on the Lord, like others are moving, but you are stagnant.
Wakati wa kumngoja Bwana ni kama watu wengine wanabarikiwa, lakini wewe maisha yako yamebaki kawaida.
This is the time like others are blessed, but your life remains the same.
Wakati huo unaomba kila aina ya maombi, hakuna linalojibiwa hata moja.
This is the time you are asking all the prayers, but nothing is answered.
Unabadilisha mifungo na mifungo, lakini hali inabaki vile vile.
You are changing fasting and fasting, but the condition remains the same.
Unaweza ukabadilisha hata wachungaji, lakini anasema ni wakati wa kumngoja Bwana.
You can change even pastors, but it's the time to wait unto the Lord.
Anasema kuna wamngojeao Bwana.
He said there are people waiting unto the Lord.
Mwambie jirani yako, huko kwenye wakati wa kungoja,
Tell your neighbor, are you in the time of waiting?
usianze safari.
Don't begin a journey.
Leo nataka nikuonyeshe namna hii kanuni ya kumngoja Bwana ama ya kukutana na Bwana inavyoweza kufikisha kuwa na mwendo ambao hauwezi kuelezeka.
Today I want to show you how this principle of waiting on the Lord or of encountering God, how it can take you to have a race that can be expressed.
Na ndio maana wakati mwingine nakwambia usiumie ukiona watu wengine wanainuka.
That's why I tell you, don't be pained when others are raising.
Wewe endelea kumsubiri Mungu kwa wakati wako.
Continue to wait on the Lord for your time.
Maana hatua moja ya Mungu ni hatua 1000 za wanadamu. Mbona mimi siendi mahali popote?
Some people are surprised, why don't I move?
Wengine wanabarikiwa, mimi niko vile vile.
Others are blessed, I'm the same.
Wengine wanaolewa, mimi niko vile vile.
Some are married, I'm the same.
Wengine wanapiga hatua, mimi niko vile vile.
Some are advancing, I'm the same.
Nisikilize, kuna wakati wa kumngoja Bwana.
There's a time to wait on the Lord.
Huu wakati wa kumngoja Bwana ni wakati ambao Mungu anaangalia namna utakuwa mvumilivu kwake,
This time is the time that God is looking at how you are patient to him, how you are waiting for him.
namna utamsubiri. Ndio maana Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa saburi, sio kwa uvumilivu.
And David said, I waited on the Lord with a patience.
Saburi ni zaidi ya kuvumilia.
Patience is more than waiting.
Nalimngoja Bwana kwa saburi.
I waited on the Lord patiently.
Halafu anasema alafu akaniinamia, akanipandisha, akausimamisha mguu wangu mwambani.
He inclined to me. He lifted me. He erected my feet.
Na tunataka nikuonyeshe ni kwamba Mungu anapokutokea ukakutana naye, kinachofuata anabadilisha mwendo wako, anabadilisha kutembea kwako.
I want to show you that when God appeared to you and you encounter him, what comes, it changes your movement.
Kama huduma yako ilikuwa inaenda polepole, haiwezi tena kwenda polepole.
From Mr. Slow, amen.
Mtu mmoja aliimba wimbo mzuri sana, akasema nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akanisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu.
One man had one song. He said,
Kuna wakati unangoja, kila mtu anakuona kama ubadiliki.
there are times you're waiting. Everyone sees like you're not changing.
Saa zingine familia yako inaweza ikainuka, saa zingine watu wanaweza wakainuka.
Sometimes your family can raise. People can raise.
Nisikilize, usiwe na haraka.
Listen, don't hurry up.
Musa alimwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja na sisi, nisipokutana na wewe, mguu wangu usinyanyuke.
Moses told God, if our face will not go with us, if I don't encounter you, I won't take my step.
Kumbe kinachosababisha mguu unyanyuke ni kukutana na Mungu.
What caused the leg to be stepped to take a step forward is to meet God.
Mungu akijifunua kwako, sasa unaanza kwenda.
When God listens to you, then you begin walking.
Wakati unaenda, anaanza kujifunua kwenye maisha yako, anaanza kukusaidia.
As you are walking, he begins to reveal himself in your life. He begins to help you.
Wakati wa kungoja ni wakati wa uchungu.
The time to wait unto the Lord is the time of pain sometimes.
Wakati mwingine hauhitaji tu kukaa na kusubiri, kwa sababu subira nayo kuna wakati itaisha.
You don't want to sit down and wait. Sometimes waiting can go weary.
Daudi anasema nalimgoja Bwana kwa saburi, sio kwa uvumilivu.
David said, I waited on the Lord patiently, not with tolerance.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani.
I waited on the Lord and inclined to me. I lifted me from the pit of destruction. He established my feet on the rock.
Kwa hiyo unaona, kila unapokutana na Mungu, kinachoathirika ni hatua za mtu.
Every time you meet God, what is the impact is the step of a man.
Si tumetoka kusema, tazama wote waliomngoja Bwana watavikwa nguvu mpya,
We've just said, all those who wait on the Lord will renew their strength.
wataenda mbio wala hawatachoka.
They will run, not get weary.
Ni hatari sana kwenda bila Bwana, kwenda kwenye ndoa bila Bwana, kwenda kwenye kazi bila Bwana, kwenda kwenye huduma bila Bwana.
It's so dangerous to go without the Lord, to go in the marriage without God, to get in job without the Lord, to get the ministry without the Lord.
Wakati unangoja ni kama hamna hatua unaopiga,
As you're waiting, like you are doing, you are making no step.
lakini wakati Mungu anakuja anakutana na wewe, nisikilize, kukutana kwake na wewe, kinachofuata kinaathirika haraka ni hatua unazoanza kupiga.
But when God comes and encounter you, listen, that encounter with him, what comes next? You are making a step.